Yao, naitwa Bile Voba, mtaalam fundi manyumba, na angalia Wajina TV, watoto wa K-Town Kigoma ni noma sana. Herode Bile Voba, mtaalam fundi manyumba, watch it.
Jina langu mimi naitwa Wajina na leo nimesogea pande fulani hivi ambazo zinaitwa Nas Fashion. Ni sehemu ambayo watu wengi wa mjini hufika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapendeza. Of course hata mimi huwa napendeza hapa, lakini kuna mtu ambaye nimemkuta hapa. Oi, oi, mambo vipi?
Safi.
Bana, huyu nimemkuta anaitwa Shabani Tamaa Mbaya, kama unakumbuka. Ni mmoja kati ya watu ambao wamepita kwenye headlines za Wajina Online TV na wakawa trending sana, hasa katika ile mchongo wa mitambo garage, na huyu hapa ndo Shabani Tamaa Mbaya. Oi, ni aje?
Safi kaka.
Kama kaa.
Kama kawa.
Kwanza nimefurahi kukukuta hapa.
Ndio.
Shabani, yani unavaa hapa au umekuja tu for short time? Kwa sababu tunajua mafundi wengi sana huwa mmevaa overall na nini, lakini nakuona mnyamwezi ile mbaya.
Kitu kidogo sana ambacho mafundi wengi wanashindwa kuelewa kwamba ufundi tumekalilishwa kwamba ufundi ni uchafu. Kwamba leseni ya kuwa fundi au cheti cha kuwa fundi, aidha wewe umevaa overall kubwa liwe chafu sana ndo watu wanaamini huyu ni fundi. Kwa hiyo unaweza ukaingia garage ukakuta mafundi wengi, ila ukaangalia mtu mmoja yuko smart ukaona huyu amna, huyu atakuwa sio fundi. Ila huyu ambaye kidogo amechafuka kavaa overall kubwa, huyu atakuwa ndio fundi. Lakini hapana. Tusilisishwe hivyo. Baadhi ya mafundi kweli wengine ni wasafi, na usafi unatengeneza tabia ya kwamba hata mteja unamfanyia kazi pia tena itakuwa safi, itakuwa bora, kwa sababu we mwenyewe kwanza unajipenda, hata kazi ya mteja utaipenda. Kwa hiyo tukija kuangalia watu wengi sana tumerisi ufundi wa zamani kwamba fundi akiwa mchafu ndo fundi sana. Hapana. Ufundi ni usafi. Na ujumbe wangu kwamba ufundi ni usafi kwamba basi Japani wao wangenuka, kwa sababu Japani wana process kuanzia udongo unakuwa chuma, unatoka chuma.
Shabani, Shabani, chini mpaka juu kwanza tuambie hapa Nas Fashion umevaa bei gani?
Na Nasi hapa nakuaga nakuja sana, nasi mshikaji wangu nanunua sana nguo. Raba chini shilingi 45,000, jinsi shilingi 30,000, t-shirt 25,000. Labda sehemu nyingine hujauliza, labda kuna cheni au nini au saa.
Hebu niambie kila kitu mwanangu.
Saa 120,000.
Napiga hesabu hapa, jumla ni kama bei gani hapa?
Hii gramu 81.
Ha?
Gramu 81.
Jumla hapa chini mpaka juu unakadiria kuwa umevaa kiasi gani?
Hapana, siwezi kupiga hesabu kwa haraka haraka, lakini tukiangalia kwa haraka haraka hapo unaweza ukapiga hesabu.
Of course labda wewe kama fundi unatuambia nini, labda kazi ya garage inalipa kiasi hiki au kuna michongo mingine ambayo unafanya?
Ndio. Hapana, biashara ziko nyingi kweli. Kazi ya garage inalipa. Nani, ufundi ni utajiri. Mimi naamini kuna ufundi ni utajiri. Sio lazima kwamba wewe uwe maskini ukiwa fundi, hapana. Ukiona mtu mwingine hajafanikiwa kwenye ufundi, basi yeye ni juhudi zake na kumuomba Mungu wake, kwa sababu lazima tuwe na mahusiano. Nikiwa nasema mahusiano, na maana kwamba mahusiano ya fedha zako unavoziweka, unavozilinda, na mahusiano pia ya Mungu wako unaomuomba. Je, Mungu unamuomba vipi? Unamuomba akupeleke wapi? Ndoto zako azitimizeje? Kwa wakati gani? Muombe kila pointi. Usije kawa kila siku tunamuomba Mungu na lalamika kwamba mimi bana nishaomba sana lakini naona sifanikiwi, lakini fulani anafanikiwa. Yeye anamuomba kwa pointi, umeona? Anajitahidi, anatoa misaada, anasaidia watu, Mungu anamuona, anambariki, anampeleka mbali. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nadhani majibu yangu ni haya.
Tumeona wasanii wakifika hapa Kasulu, tumemwona msanii kama Linex pia akiwa hapa home huwa anapenda sana kutembelea gereji yako na kutengeneza gari yake. Kwa nini gari za mastaa sana zimekuwa zikitembelea pale gereji kwako?
Mimi kuanzia nafundishwa kazi, natoka kwenye ofisi ambayo nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana nilikuwa niko chini ya watu. Nilikuwa na nidhamu, naheshimu watu, naheshimu kazi yangu. Hivyo vimesababisha kufika mbali na kukutana na watu wengi na kufanya kazi na watu wengi wa aina mbalimbali, wa mikoani, wa sehemu mbalimbali hadi nje ya nchi. Nakutana nao, nafanya nao kazi.
Labda unatoa ujumbe gani sasa kwa wamiliki wa magari ambao wangependa kufika kwa Shabani Tamaa Mbaya? Sasa tumeona umeweza kuwa role model pia, unaweza ukawaambia watu wanavaa vipi na wapendezaje.
Ndio. Yeah. Ujumbe naotoa kwamba tayari wafike kwanza kwa mafundi, kwa sababu kwa mafundi ni kiwanda changu. Kwa mafundi kwanza tuwe na desturi ya kufanya kazi kwa usafi. Unaona ofisini kwangu? Ofisini kwangu kuna car wash nje. Car wash ile ina kazi. Na kazi mojawapo ni ya kulinda sisi kuwa wasafi na gari za wateja kuwa safi. Nikiwa na maana kwamba kabla hatujafanya kazi yote sisi tuna pressure washer, tuna uwezo wa kupiga pressure washer kwenye gari chini.
Kwenye gari chini ya nani bumper, mudguard, sijui nini hizi chassis, tunaweza tukapiga pressure washer gari ikiwa juu stand katoka udongo wote. Kutokana na hali ya Kasulu udongo ni mwingi sana, unashika sana kwenye gari. Kwa hiyo tunapiga pressure washer kule chini, tairi nini kile kitu, engine kinakuwa safi. Baada ya hivi vitu vyote kuwa safi, tayari gari inaanza service. Na pale vile vile tunaweza tukaichafua gari katika kushikashika na oili na nini, kitakapotoka service inarudi tena kuosha. Kwa hiyo mteja atakabidhiwa gari yake ikiwa safi.
Endelea kutusogezea namba yako ya simu ili kusudi mteja ambaye angetamani kufika gereji kwako, na lakini pia tukumbushe ile ramani jinsi wapi inapatikana gereji yako.
Gereji yangu mimi inapatikana opposite Bogo Sekondari na opposite na Spanish Lodge, opposite kama unaweza ukashuka Grones Hotel kuingia upande wa kulia unakutana na gereji yangu ambayo ni Mitambo Service, Mitambo Garage and Service Center. Mitambo Garage ni jina kubwa sana. Kila mtu ukimwambia tunataka kwenda Mitambo Garage anaweza kukuelekeza kwamba sehemu fulani anapatikana Shabani aka Tamaa Mbaya, kama wanavyoniita wenyewe Tamaa Mbaya. Limetoka mbali ile. Kwa hiyo
Mchizi ambaye alitembea na milioni 100 wiki nzima kwenye gari.
100 ya uaminifu. Hiyo ndo tunaonesha kwamba watu wengine, vijana wengine wakitaka kufanikiwa, kwanza wajitume, pili wawe waaminifu. Uaminifu ni silaha ambayo mimi natembea nayo. Usije ukachukua kitu cha mtu ukashindwa kuwa mwaminifu, hutofika mbali.
Big up sana.
Yeah.
Bana mtazamaji wa Wajina TV, Instagram tunatumia Wajina, YouTube tunatumia Wajina TV. Hata hivyo pia ukiangalia jinsi nilivyopendeza ni kwa uwezo wake Shabani Tamaa Mbaya. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, YouTube unatumia Wajina TV. Behind the camera nipo na Kax Faride. Bana, big up, nikuache uendelee kuchukua unyamwezi. Hapo.
Tatizo langu mimi na we haunaga msimamo, safari ya kulia unaenda kushoto, mtu wa tamaa ya pesa na vito. First time I met you, nikaona one like you, no one like you. Una data unapagawa na mabongo flavor, pombe ukilewa unagawa flavor, ukajisahau you used to be my best friend. Kra. Yeah, this is linex Sunday Mjada. Mjeje Jada the VA, the vocalist au vipi bwana? Unaangalia Wajina TV au vipi bwana, au vipi? Make sure kwamba una subscribe pale au vipi bana, ukiingia pale news, entertainment, news mbalimbali nini nini pale Wajina TV. This is linex Sunday Mjeje Jada wa Kigoma, mwa mmoja tu dunia nzima. Jeje Jada.